GCM Sounds.
Kani mwanangu, kwanza samahani kwa kukuingilia chumbani kwako. Nimekupigia simu sana lakini haukupokea. Ndio maana nikaona tu nikufuate hadi hapa. Lengo langu haswa ni kuhusiana na Lea. Kama unavyofahamu, nampenda sana mtoto wangu. Kuna kazi nilikupa ya kumfuatilia Lea huko shule, huko chuo, lakini mpaka sasa sijapata majibu yako. Lea amekuwa ni mtoto mtukutu sana. Na pia nikawa nimeongea na walimu, hawakuonyesha ushirikiano wote kuhusu Lea. Na ndio maana nikakimbilia kwako, maana wewe ni kijana mtiifu sana. Una heshima, una nidhamu. Ukiona nimefika hapa juu nimekuamini. Nilichokuwa naomba tu, nilikuwa naomba tu nisaidie kumfuatilia Lea niweze kupata majibu yake. Huenda ameshaanzisha mahusiano huko chuo, mimi mamake sifahamu. Na kama unavyofahamu Lea, babake huwa anamtetea sana. Pale ninapoingilia mimi naonekana kwamba sifai tena. Kwa unakuta Lea, yaani kwa ujumla Lea hanipendi mimi kwa sababu huwa namfuatilia. Na nikiwa kama mzazi naumia. Nilikuwa naomba nisaidie kwa hilo. Samahani, lakini ni kazi nzito, lakini hebu naomba ione kama nyepesi kwako.
Mamangu, nimekuelewa vizuri. Lakini hiyo kazi ulionipa ni kazi kubwa sana kwa sababu pale shuleni huwa nadili na mambo mengi sana. Kwa sababu pale chuo nimepewa vitengo vikubwa sana, good discipline. Kwa hiyo nasimamia vitu vingi sana. Hata walimu wenyewe wanajua. Hata masuala ya performance shuleni huwa nasimamia mimi kila kitu. So yani nakuwa mstaarabu sana shuleni sana, watu wananiheshimu sana kwa sababu niko smart. Masuala ya shule niko vizuri. Ndio swala la kumfuatilia Lea ni kweli umeshaniambia kabla, lakini sasa nilishindwa kumfuatilia kwa sababu mambo ni mengi shuleni. Lakini anyway, sio mbaya, nitajaribu kulifuatilia. Pale nitakapotimiza hilo swala lako nitakupigia simu. Na hilo swala ulivyosema, swala la kupiga simu nilikuwa sipokei, ni kweli sijapokea kwa sababu nilikuwa prepo najisomea. Kwa sababu nikiwaga prepo sana sana huwaga sishikagi na simu. Simu huwaga naziweka pembeni. Lazima nikaweka vibration au silence ili mradi nisije nikapotea katika masomo yangu. Lakini samahani kwa hilo, mi nitajitahidi sana kufanya hilo swali lako. Pale nitakapolitimiza nitakujulisha, nitakupigia tu simu. Kwa usijali mamangu.
Nimefurahi kusikia hivyo, lakini nakuahidi utakapokamilisha hii kazi nitakupatia zawadi nzuri sana. Na kingine, Lea ni kijana mwenzenu. Unapomwona kijana mwenzenu anapotea, usirizike, lazima umrudishe kwenye msingi.
Hilo ndo shaka kabisa. Yaani swala la kusema apotee, alafu pia pale na mimi ni kiongozi wa discipline, so hawezi kupotea kwenye hilo. Kila kitu nitasimamia, nitakupa taarifa. Usijali.
Basi mimi sio mkaji sana, kwa naomba basi niwahi kazini mara moja.
Sawa, hamna shida.
Nitashukuru.
Sawa.
Haya, kwaheri.
Karibu tena.
Haya.
Yaani mpeleleze Lea. Sasa Yaani nilikuwa ninamtamani. Yaani nilivyokuwa ninamtamani Lea. Hey. Yaani hapa sasa nimepata nafasi yangu. Hii ndio good chance. Siwezi poteza. Lea. Sinakuwa karibu na wewe. Yaani hapa hapa namaliza mchezo wangu. Utanikoma. Kubaba back. See?
Bibi aliniambia dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Kuna kule viatu mbali kule. Weka hapo. Ingia ndani. Ingia ndani, mpaka upaki nje. Yaani tushafika. Usikae chini. Jamani, kazi ninayo hapa. Usikae chini jamani, we dada. Kaa hapa. Karibu dada. Kazi na hizo ulikuwa unataka na ushapata kazi. Achie. Achie nikuwekea hapa jamani. Kazi ninayo. Karibu. Kazi ushapata tayari.
Kakasha dada. Ngafuma fo kijijini gikundi kasi haji mjini. Koyonga mekolea kasi konga kolea na vave kitereva kasi tiki dada akwa avaya kwa mtiki ninge kasi taba.
Hii hapa kule imeumana. Kwa hiyo kabla tutawezana kweli? Afadhali baba Samira ananipigia. Halo mume wangu. Kweli mume wangu? Aise, nimefurahi sana. Yaani hiyo siku nilikuwa naisubiria sana mume wangu ya kuhama. Kwa hiyo umehamishwa kwa makao makuu karibu na mjini. Afadhali nimefurahi sana mume wangu. Alafu ile swala la kutafuta mdada wa kazi. Nimempata mume wangu, yani ni mzuri. Tofauti na wale wengine ambao nilikuwa nawakataa. Yaani huyu mwingine, yani nimemkubalia 200%, yani yuko vizuri. Basi sawa mwanangu. Yaani hapa na furaha dada, acha kabisa.
Kura kiweki dada.
Yaani nakwambia dada, hapa nimefurahi. Nilikuwa nateseka kwenda kufuata wenzangu kule mjini kufuatilia mambo ya vikoba. Mume wangu ananiambia ameshapata uhamisho, tunahamia mjini wote. Na wewe pia nitakuchukua, tunaenda wote mjini. Kule kuna mambo mazuri, sio kama hapa. Kuna swimming pool zile za kuogelea zile. Najua utaenda kujua, usijali, sawa?
Dada utata choiki ngikumangi shiku.
Mimi sielewi cha kama unachoambia, lakini mdogo wangu nahisi umekuja na baraka. Yaani tunaingia tu ndani. Mume wangu ananipigia simu. Ananiambia tunahama. Kule shule alikuwa amepangiwa, amehamishwa mjini na sisi tunahama wiki ijayo. Yaani nafurahi dada, acha kabisa siwezi kuambia.
Nyani ngimanyaku kiweki uteta.
Lakini hapa kimeumana. Kimwambia atoshe sani ataweza kweli, huyu ndo atosha kijiko. Ila haina shida. Nitakomana mpaka ajue Kiswahili. Lazima ajue Kiswahili. Nikwambie kitu dada, tu nikupeleke ndani kwanza. Ukapaone chumba chako tunakopo unaenda kukaa. Tunalala. Twende. Twende.
Ehe dada. Ehe vae. Jenda kunyani. Jenda reku.
Jamani kazi ninayo hapa. Itabidi nikufundishe Kiswahili sasa.
Twende.
Mbona mapenzi yanatufanya vibaya? Yule kapenda asipopendwa kutwa analia.
Lakini Angel, kwa nini unionee hata huruma? Kila siku nakwambia nakupenda, lakini ndio hivyo, yani kama vile usijisikii ninavyokuambia. Hata mtihani tuliofanya sidhani kama nitafaulu, kwa sababu akili zangu, mawazo yangu yote yapo kwako. Mwenzako mimi nakupenda, lakini ndio hivyo mwenzangu, unielewe. Tatizo ni nini?
Hivi Lami, nitumie kauli gani au nikuambie mara ngapi kuwa mimi sikupendi? Kwani unielewi? Kwani unakuwa king'ang'a?
Kama unipendi Angel, kwa nini zawadi zangu napokea nikikuletea?
Ulitaka nizikatae au nilikuomba? Siwezi kuzikataa kwa sababu unawatumia marafiki zako kuniletea na marafiki zangu, ndio maana siwezi kuzikataa. Ungekuwa unaniletea wewe binafsi ningezikataa.
Okay, basi sawa. Lakini naomba basi hata nikukumbatie hata.
Hilo tu.
HITILAFU. Yule kapata ndoa ila kukosa.
Kwani hata uonyeshe hata ushirikiano hata. Kumbatie basi hata nilizika hata kidogo.
GCM Sounds.
Kwa hiyo.
Bana, sijui ana inawezekana atakuwa na msela. Ndio maana, lakini nitafuatilia. Nitajua.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Yaani hapa nina njaa. Isitoshe tumeanza kazi jana, sawa?
Na
Lakini hatuna hela, hatuna pa kulala wala pa kula. Yaani hatuna balance yoyote ile. Hivyo hapa waga mnalipwa lipwa jana.
hivi nyie mlikubalianaje na manager?
James, njoo mara moja.
Eti James, nyie mlikubalianaje na manager kuhusu mshahara wa hapa mnavyolipwa?
Naam. Manager tuliongea naye, sisi tulikubaliana tu tufanye kazi. Lakini kuhusu masuala ya mshahara hatukuongea, hatukukubaliana, sijui tutalipwa shilingi ngapi.
Sasa nyie mnaanzaje kazi hamjui kwa mnalipwa shilingi ngapi? Kuna kulipwa kwa wiki, kuna kulipwa kwa siku au kwa mwezi. Nyie mlianzaanzaje kazi bila kujua kwa mnalipwaje?
Sasa masuala ya mshahara kwamba tutalipwa kwa mwezi au kwa siku hatukuongea naye manager. Sisi tulikubaliana tu kuanza kazi, tukaanza kazi. Hata jana tumepiga kazi hapa.
Hapa mtakuwa mnapigwa labda, maana yule manager anamuua mjanja mjanja. Mnaweza mkapiga kazi asiwapa hata 100. Alafu mngetakiwa muandika hata mahali muandikishane kuwa mnalipwa lipwaje. Wenyi hapo ndo mmefanya vibaya hapo. Sasa hapo utakuwa mmepigwa. Mimi endeleeni na kazi yenu. Mtakuwa mmepigwa.
Mbona mapenzi yanatufanya
Sasa kinyuko hapa itakuwaje?
Ah, hiyo ni hatari. Ah, kama ndivyo mimi siendelei na kazi. Wewe unaonaje?
Yaani hapa cha kufanya tumsubiri manager. Tuje tumwambie hii imekaaje, kwa sababu hata jana tumepiga kazi nusu siku na hajatupa hela. Isitoshe tunapiga kazi, tuna njaa, hadi tuonee huruma. Nilikuwa naosha gari hili hapo. Silioshi hadi manager atakapokuja nije niongee naye. Hii imekaaje hii? Ah.
Hebu tumsubiri tuje tuongee naye vizuri tujue inakuwaje.
Bwana analeta mieyusho.
umefanya Chana hitilafu, hitilafu, ili mwenzako sipate ukaenda kwa mganga. Hitilafu, thamani vya watu taikosa amani.
Ehe, afadhali hata nimekuona. Vipi lakini?
Poa, mambo.
Mimi mzima. Mbona endaje?
Mimi mzima, sio wewe.
Kabisa. Vipi mitihani chuo unaionaje?
Mtihani?
Yeah.
Mimi si ndo mmefanya?
Kwa hata kuniambia kwamba chuo hukuwepo.
Sikuwa
Tena nakumbuka kitu. Alafu chuo sikuonaje siku hizi? Vipi, shida ni nini?
umeanza. Kila mtu chuo chuo chuo. Tuseme nyie ndo mna uchungu na ada yangu? Nyie ndo mnatafuta? Sasa sikia. Kuanzia leo ukiniona haya masuala ya chuo kaa naye pembeni, sawa eh? Mama yangu anatoa ada, baba yangu anatoa ada. Haniulizi hilo swala. Lakini nyie vimbelembele yao ada ada inahusu nini nyie hiyo ada? Hicho chuo kinahusu nini? Maisha yako au yangu? Fateni yenu bwana. Sawa eh?
Anyway, tuachane na haya. Sasa ni hivi, kuna swala nilikuwa nataka nikuambie kuhusu mama yako. Kuna kazi amenipa kuhusu mama yako.
Mimi nimesoma ila sio sana. Ila kuna swala nahitaji kulifahamu kutoka kwako.
Kwangu? Swala gani?
Hivi wewe na Kani ni ndugu?
Kani? Hapana, tunatoka uko naye mbona? Kuna nini?
Hapana. Je, anafahamiana na mamako?
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Kuna kitu nataka kuniambia, alafu unanizunguka hivi.
Hapana, sio kwamba nakuzunguka, ila nataka kukuambia kuwa mama yako amempa kazi Kani akufuatilie.
Kumbe nalishushusha alafu sijijui.
Hii, mbona unacheka? Yaani mimi nakutania swala la maana afu unacheka?
Kwani Angel, we na Kani mna mahusiano?
Ndiyo, na haina haja ya kukuficha.
Mmeanza lini?
Ni muda sana. Ila kwa nini unauliza hivyo?
Okay. Ulikuwa unazunguka mbuyu. Na mimi nikizunguka mbuyu kuna ajabu.
Mimi sijaja kwa shari, lakini maongezi yako naona yanifurahishi kabisa. Okay, poa, baadaye.
Oh, ni wangapi wanaokufa
Dunia hii. Anajibu kwa ujasiri kabisa. Sina haja kukuficha. Kani naye mwanaume sasa wa kutoka naye. Sitaki na wanafunzi wadogo wadogo.
Wewe shepo hapo. Nasikia siku zima umekuwa shushu wangu wa kunifuatilia mimi. Hivi huyo mama alokuambia unifuatilie mimi anakulipa nini? Anakulipa nini? Mwanaume mzima umekaa eti namfuatilia Lea. Hivi kweli wewe una kazi kwenu? Unahitajika kusoma, sijui uandae wadogo zako, sijui uandae familia yako. Fuata yako. Utanifuatilia mpaka lini? Oyo, kama umekosa kazi, njoo kwetu ufuge mbwa, sawa eh? Sasa unaweza kunifuatilia mimi hata kushinda. Ovyo.
mradi wa kucheze. Wanasema ulicho nacho kioni cha thamani, ila ukikipoteza nakumbuka vya zamani.
Mpaka leo nimepatikana. Ni tikiti yangu kabisa kumpata imeshindikana. Ila anyway, sio mbaya. Kwa kuwa nampenda, nitampata.
Ananitesa.
Mimi mmesema mtoto wangu hatolewi kafara.
GCM Sounds.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia itila, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani,